Asubuhi ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2025 kumetokea na tukio la wizi hapa soko la Ntangasale, halmashauri ya Busokelo mkoani Mbeya, ambapo hili tukio limetokea katika ofisi mbili tofauti za hapa soko la Ntangasale, moja ikiwa ni katika vilabu vya Ntangasale, lakini lingine ni katika soko kuu la Ntangasale. Na muhusika wa hili tukio ni mmoja ambaye ni kijana mtoto sana, kahusika kwenye huo uhalifu wa kuiba bidhaa kwenye ofisi za watu, lakini kwa bahati nzuri ameweza kukamatwa na baadhi ya raia ambao walikuwa wanapita katika hayo maeneo, na kwa sasa huyo mtoto kapelekwa polisi, kituo cha polisi Lwangwa ambacho kipo maeneo ya Ntangasale akiwa chini ya ulinzi. Na hapa hivi tupo na wahusika wa huku Kirabuni ambao wameshuhudia hilo tukio, na pia ni uhalifu ambao umetokea. Huyo mtoto aliingia chini ya mlango, alichimba shimo, akaingia akachukua baadhi ya vitu, na huyo mtoto yupo kashikiliwa, yupo chini ya usalama. Na hapa hivi tupo na wahusika ambao wapo huku Ntangasale Vilabuni, wataongea mambo matatu kuhusiana na hilo tukio. Kwanza niko na mhusika ambaye kaibiwa. Kwanza tungependa watazamaji wa kufahamu kwa majina.
Mimi naitwa Peter Mankenja.
Peter Makenja, pole kwa ajili ya tukio ambalo limekutokea.
Asante.
Sasa tungependa ni vitu gani ambavyo vimechukuliwa kwenye ofisi yako?
Hii ni tripu ya tatu. Mara ya kwanza alichukua soda zote za kopo akaenda nazo. Mara ya pili akachukua mo akaenda nazo. Mara ya tatu hii ndio amechukua mo, amechukua nani chaji, amechukua karanga, amechukua na strungi, naam, strungi.
Okay, sawa.
Yeah.
Huwa mnachukua hatua gani mnavyoona matukio kama hayo, mara kwanza, mara pili, mara tatu, mnachukua hatua gani?
Sisi tunakaa kikao, lakini huyo mtu hatumkamati.
Okay.
Kwa hiyo Mungu mwema, lakini ndio akakamatwa.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Ulipataje taarifa za kufanyiwa uhalifu?
Leo asubuhi ndugu yangu Edu ndio akanipigia simu akasema wakati kama nasema huko bwana wamebomoa, hebu njoo kuja kuangalia, akasema kweli hapa pamebomolewa.
Okay.
Ndugu yangu ndio nikamshukuru Edu kwa kunipa taarifa. Mimi kwa sina lolote yani ya taarifa. Na hiyo wamefanya juu chini kumkamata huyo mtu.
Okay. Habari za asubuhi.
Salama.
Kwanza pole sana.
Asante.
Watazamaji wangependa kujua kwanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Happiness Zawadi Lameck.
Wewe ndio mhusika wa hii ofisi. Vipi, ni vitu gani ambavyo vimechukuliwa kwenye ofisi yako?
Vitu vilivyochukuliwa ni vinywaji, betri, misumari na vifungashio.
Okay. Na vingine ambavyo mmebaini kwamba havipo kwenye ofisi yako ni vitu?
Vitu na daftari.
Daftari. Okay, sawa. Vipi ulijisikiaje pale uliposikia taarifa? Kwa sababu naamini umepewa taarifa tu kwamba bwana kuna tukio limefanyika kwenye ofisi yako, ulichukuliaje?
Kiukweli nimeshtuka sana, kwa maana nikakimbia kuja kuangalia eneo la tukio.
Yeah. Okay. Na wahusika walikuwepo wengi hapo, walikuwa sawa, walikuwa wanakupigia simu lakini naona simu zilikuwa hazipokelewi.
Kiukweli nilikuwa busy na kazi, simu niliacha ndani.
Okay. Sawa. Nini ushauri wako kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea au kuhusiana na tukio ambalo limetokea siku hii ya leo?
Ushauri wangu kwanza, ningependa sana kuwashukuru sana viongozi wote wa hapa na ushirikiano mkubwa sana waliofanya hapa soko kuu mpaka hawa watoto kupatikana, kwa sababu hawa watoto walikuwa wanatuletea uchonganishi mkubwa sana hapa kilabuni. Kiasi ya kwamba huyu akiibiwa unahisi hivi, unahisi hivi, unahisi hivi, unahisi hivi. Umeona bwana, lakini kwa hili tunalishukuru sana. Ushauri wangu hawa watoto sisi tulitaka tuwajue kundi lao ili kundi lao liishe, tulibomoe mapema. Lakini kwa bahati mbaya akapatikana mmoja. Tutashukuru Mungu kama sheria itafanya juu chini wajue kundi lao.
Okay. Sawa. Sawa sawa. Majina yako?
Naitwa Dongo Boy Mwangola.
Okay, sawa.
Yeah.
Mwisho kabisa labda ningeongea na muhusika mwingine. Habari za asubuhi.
Salama tu bwana.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Edu Masoja.
Edu Masoja. Okay, sawa. Ni muhusika wa Ntangasale au Vilabuni?
Mimi ni mzika wa Ntangasale.
Sawa. Unasemeaje tukio hii ya leo?
Hii tokeo hili bwana mimi limenikera sana. Maana tokeo hili yani imekuwa tishio Ntangasale. Maana kila wakati watu tunalalamika vitu, tunalalamika, tunalalamika, tunaibiwa, tunaibiwa, tunaibiwa. Yani hadi wenyewe yani ukimuona hata mtu mwingine unaweza kumfikiria kwamba huyu ndio anatuibia.
Kumbe ni mwingine kabisa. Lakini alivyokamatwa mimi nashukuru sana, afu napenda kushukuru sana Ntangasale nzima kutoka soko kule walikomkamatia. Mimi nawashukuru sana viongozi wote wa Ntangasale waliohusika. Jamaa huyu kumkamata huyu anaonekana sio ndio anaanza wizi. Huyu nadhani yani huyu ni wa siku nyingi ndio anatuchonganisha hapa Ntangasale. Lakini kwa leo tumemkamata mbaya wetu. Lakini mimi naomba jeshi la polisi lichukue yani jinsi litakavyotuangalia sisi Wantangasale kwamba sisi tunaumia, maana vihela hivi vyenyewe tunakopa. Ukisha kopa vihela hivi, mtu akisha kuibiwa unashinda hata kurudisha. Ndio yani madeni yanaendelea kujaa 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 kujaa, sababu wanatuibia.